Barnabas Samatta jana alipandishwa kizimbani kutoa ushahidi katika mahakama ya wilaya Hai, tukio ambalo lilivutia hisia za wananchi wengi, kwani la kwanza na aina yake kutokea hapa nchini kwa kiongozi wa juu wa muhimili huo kupanda kizimbani. Jaji Samatta aliingia eneo la mahakama saa 2:40 asubuhi akifuatana na Profesa Abdallah Safari na baadaye kwenda moja kwa moja chumba cha mapumziko kabla ya kuingia mahakamani. Baada ya kula kiapo kutoka kwa karani mahakamani wa mahakama hiyo, Jaji Samatta alianza kutoa ushahidi katika kesi inayomkabili Adam Abeid mwenye umri wa miaka 25 ya kujifanya jaji huyo na kutaka kuwatapeli viongozi wa Chadema, akisema alishtuka alipoelezwa na katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa kuwa kuna mtu ambaye amempigia simu akijitambulisha kwamba ni Jaji Barnabas Samatta. Abeid pia anakabiliwa na mashtaka la kutaka kumtapeli mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, na kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya Hai Dennis Mpelembwa ilisikilizwa chemba kuu ilisikilizwa chemba kumradhi, huku Jaji Samatta akiongoza kutoa ushahidi wake na mwanasheria wa TAKUKURU Susan Kimario anayesaidiana na Furaini Kibanga akikana kumfahamu wala kuwa na uhusiano na mshtakiwa huyo. Jaji Samatta ambaye pia ni mkuu wa chuo cha Mzumbe na mjumbe wa bodi ya kuchuja mahakimu na majaji ya Kenya alisema kati ya Aprili na Mei mwaka 2012 Dr. Slaa alimtumia ujumbe mfupi wa maandishi ya SMS akiambatanisha na ujumbe unaodaiwa kutumwa na mshtakiwa akimtaka athibitishe kwamba yeye ndiye aliyotuma ujumbe wake huo. Kwa hiyo matapeli hayo yanazidi kushika hatamu tangu 2012. Mtu kijana wa umri wa miaka 25 unajifanya wewe ni jaji mstaafu Barnabas Samatta. Imagine.
Hatari sana.
Hatari.